Hali gani mtazamaji wa ITV, karibu katika ripoti maalum ambayo inaangazia maisha ya wakazi wa Magomeni Kota, ikiwa ni takriban miaka mitatu imepita tangu wakabidhiwe rasmi makazi hayo. Hizi ni nyumba za wakazi wa Magomeni Kota zilizo chini ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA ambazo walikabidhiwa wananchi hao mnamo Machi 2022, miaka mitatu iliyopita, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo zinajumuisha wakazi 644, ingawa kwa asili ya kaya za Kitanzania ni zaidi ya watu 1000 wanaishi katika eneo hilo. Akihutubia wananchi wakati wa uzinduzi wa majengo hayo, Mheshimiwa Rais alisifu namna nyumba hizo zilivyo bora kwa muonekano na kuwasihi wananchi hao kuzitunza kwa kuwa zinajumuisha watu wengi, hivyo ni muhimu kwa kila mmoja kuwa mstari wa mbele kuzitunza. ITV imefanya upembuzi juu ya hali ya miundombinu ya upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii katika eneo hilo la Magomeni Kota na kukuletea ripoti maalum iliyoangazia masuala mbalimbali yanayoendelea ndani ya nyumba hizo. Baadhi ya wakazi ikiwemo wakina mama katika eneo hilo wameijuza ripoti ya kuwa kumekuwa na changamoto kadhaa katika upatikanaji wa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya maji, manunuzi ya bidhaa mbalimbali pamoja na umeme. Wakizungumza na ripoti hii kwa nyakati tofauti, wameitaja changamoto ya maji kama kikwazo kikubwa katika utekelezaji wa shughuli zao mbalimbali za kila siku. Wakazi hao wameeleza suala la kuwekwa kwa mita moja ya maji ni kiini cha kadhia hiyo kutokana na ugumu wa usimamiaji wa ulipaji wa michango ya pamoja kwa ajili ya kupata huduma hiyo.
Shida ya maji. Maji baba, niko floor namba 3, lakini inabidi nishuke chini. Unaona madumu haya? Ni ya kwangu. Unaona hizi hapa nafua baba. Hapa nafua niwaombe watoto hapa wanianikie. Miguu ina vyuma hii, siwezi kusimama. Unaona? Lakini sina jinsi baba. Shida hii baba, hebu tuombee tu tupate ya maji tu baba, turudishiwe kama tulivyoahidiwa. Tukipatiwa maji huko juu tutakuwa hatuna shida mwanangu. Huu mfumo wa mita moja unatutesa. Yaani unatutesa. Kwa sababu gani? Huku tuko watu tofauti na unajua sisi binadamu tulivyo. Mwingine anataka kutoa hela, mwingine anajifanya hana uwezo. Kwa hiyo anataka kukaa mgongoni kwa mtu. Kwa hiyo unakuta ndio maana tulikatiwa hata na maji. Lakini sasa wakitokea kila mtu bili nani mita yake, uongo utajinusuru. Mbona umeme tunalipa kila mtu baba? Tutashindwa kulipa maji? Tunaomba waturudishie mfumo wa maji. Kila mtu awe na mita yake. Bora kukiwa na lifti. Kama hamna lifti mwanangu, utamshika mtoto wa nani akutolee nguo kule raundi ya 8 kule akushushie chini? Si mpaka ubembeleze. Watoto wangu wanafanya kazi, wajukuu wako shule, uombe mtoto kama huyo hapa akupandishie. Akubali, na yeye ana nguo zake, atakufanyia saa ngapi babangu? Kamba ndio hizi za kugombania. Tunaomba tu mfumo baba, tuwekewe kama tulivyoahidiwa tuwekewe vile vile babangu. Tunaomba sana, tunaiomba serikali yetu.
Maji tuliwekewa mita 1. Hebu niambie, mita 1 bloko zote 5, watu sijui karibu milioni 3. Kwa kweli imeshindikana. Tukalipa madeni wakatukatia maji. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuna shida na maji. Na gorofa hili nafikiri nyinyi mashahidi mlikuja, gorofa juu kule block namba 4 liliungua. Lakini tatizo maji yangekuwepo halisingefika tatizo likawa kubwa sana mpaka mtoto akapata vile, umeona, tukampoteza mtoto. Japokuwa angeondoka hapa na hema hema akafika hospitali, labda Mwenyezi Mungu angemchukua, lakini ilikuwa sio nia yetu. Sisi tatizo letu serikali watuletee maji. Wakina mama tunateseka. Sasa lifti zetu pia ni mbovu na zinaharibika kwa sababu ya midoo ya maji, madumu ya maji, watu wanamwaga maji kwenye malifti. Kwa hiyo ina maana kwamba lifti zinaharibika, sasa tunapandisha maji kwa miguu kwenye ngazi. Kwa hiyo tuna shida kubwa sana, tunawaomba serikali tusaidie. Au TANESCO umetuwekea kila mtu na mita yake. Kwa nini wao washindwe kutuwekea mita, kila mtu na mita yake, wakaweka mita 1 block zote 5? Mnaona kuna wengine wanalipa service charge, kuna wengine hawalipi. Sasa ulipaji ukawa ni mgumu. Kwa hiyo maji wakakata, lakini tulilipa maji, deni lote tulilipwa. Lakini lilivyolipwa ilikuwa ni lazima watuwekee kila mtu na mita yake ya maji, tupate maji. Jamani, ndugu zetu tunateseka maji.
Tunateseka maji. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunaiomba serikali yake itusaidie maji. Hakuna jambo jipya la hapa. Kero kubwa ni maji. Kina mama wanateseka, wake zetu maji.
Na maji taka ni shida. Kila baada ya miezi miwili hapa lazima ziondolewe. Tripu karibu 10 zimekosa kabisa, zimekosa tripu 7. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema hadithi nyingi, kiukweli kwamba maji hakuna, maji tunateseka. Juzi ilitokea ajali ya mtoto, tumepoteza mtoto hapa ghorofa ya 7, amepoteza uhai kwa sababu ya moto, na kikubwa cha kumsaidia maji hakuna. Wala hakuna habari ya kueleza siasa siasa nini, maji hakuna. Kikubwa ni maji, mateso. Watuwekee kila mtu. Mjenzi sijui alijisahau wapi. Kwa sababu maji ni kitu cha kwanza, maji ni kitu bora. Unapomweka mtu humo, unahakikisha mtu yule amepata mita yake, anaendelea na mambo yake. Mimi ukiniwekea mita yangu ambayo nalipia kwa mfano hii mita za kisasa, nalipia 3,000. Najipanga kwa familia yangu, nachota maji kabla haijakatika ile 3,000, naongezea pale 2,000, maisha yanaenda. Sasa maji ni shida, maji uchote chini upeleke ghorofa ya 8 kule juu. Kweli ni maisha. Hapa ndo unasema mama amemtua ndoo kweli, mwana mama ametuliwa ndoo maji. Haya ni mateso haya, unyanyasaji huu. Tuko Tanzania, tuko Dar es Salaam na maji hatuyapati ndani. Unaweza kusema tuko Dar es Salaam bwana. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, wala sina kirefu, lazima tuseme ukweli. Shida kubwa ni ya maji hiyo. Shida kubwa kina mama wake zetu wanateseka na maji, mama zetu wale watu wazima wanateseka na maji. Kibaya zaidi unachoona ndio hiyo. Choo hiyo inajaa mara kwa mara, mashimo madogo. Uwezo wa watu wa ndani ni wengi.
Ukifika nyakati za asubuhi ni misururu ya foleni za ndoo na madumu katika visima na mabomba ambayo yapo chini ya magorofa hayo. Kadhia ya upatikanaji maji inatajwa kusababishwa na baadhi ya miundombinu ya maji kuharibiwa, ikiwemo matangi ya maji yaliyopo uwanda wa juu wa ghorofa, pamoja na baadhi ya wakazi katika kota hizo kushindwa kulipa huduma ya kuchangia gharama za maji. Baadhi ya wakazi hao wameeleza ITV kuwa wanalazimika kutumia gharama kwa ajili ya kuwalipa watu kuwapandishia maji ghorofani kwa kupita njia ya lifti, hali ambayo pia imetajwa kuhatarisha ufanisi wa wafanyaji kazi wa lifti hizo.
Ndugu mtangazaji, hata ukienda pale ukiangalia kwenye tukio lenyewe mwenyewe utatuonea huruma. Utoe kwa siku mimi maji natoa shilingi 5,000, unaambiwa unipandishie madumu 10 juu kule. Na wakati mwanzo tulivyoingia hapa tulikuwa tuna maji kule, lakini sasa hivi maji wametukatia mpaka hivi na hatuna deni humu ndani. Tunawaomba kila siku. Na kuna siku alikuja waziri ghafla tu akakuta watu wamejaa, tukaanza kukimbia, kimbizana, sasa kuna nini huku leo? Akatuita waziri, njoni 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 njoni. Vipi? Nisema changamoto ya maji, mbona mnanikimbia? Nikamwambia hatujui mbona nani umeingia umetuvamia. Kwa sababu nimekuja kuangalia hali halisi ya maji. Umeona? Kweli sisi tuna changamoto ya maji, maji hatuna. Na alitupa ahadi kwamba ni tutakuchimbieni kisima kilichokuwa kirefu ambacho kitakuja kutuunganishia maji yatakuja kupanda huku juu. Mpaka leo kimya, hatujaona chochote. Baadaye wakaja akatuletea bomba. Sio lengo letu bomba kutuletea pale chini, bomba la maji ya kunywa. Visima kweli alhamdulillah vya maji ya chumvi tunayo, lakini maji ya kunywa hasa, mimi nina familia, siwezi kununua kila siku maji ya pakti, maji ya chupa niyapeleke kule kule juu. Nina familia, hali yangu najijua mwenyewe. Umeona? Wametuletea bomba lile pale chini. Sasa pale chini hali sio lengo kwanza maji hapa ndani kwa majumba marefu kama haya ambayo mwenyewe mtangazaji unayaona hapa, floor 7 zile. Kila siku wewe utoe shilingi 5,000 mtu akupandishie maji kule juu. Kwa hiyo tumekuja kutolewa ndoo na mama. Kwa hiyo mama, kama kwa kauli hii mliokuja nyinyi watangazaji mnatuona hapa, basi tupelekeni salamu kwa mama kwamba yeye alikuwa amekuja kututua ndoo, basi aendelee kututua ndoo. Tumechoka kina mama. Baba akarudi, umwambie aende akashuke maji pale, atakuona mwanamke vipi.
Kwenye ujenzi wa chemba za maji taka kumekuwa kuna shida kidogo, kwa sababu kama mi pale kwangu kila mwezi naingiza gari 5, lakini unakuta ukiingiza gari 5 baada ya siku 20 25 unakuta chemba zina flow, maji yamejaa. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana. Light kama tungepata miundombinu ya kutoa maji hapa kupeleka baharini moja kwa moja ingekuwa imekaa vizuri, kwa sababu sisi ndo wazao eneo hili, tunajua historia. Ukienda kota kule tulikuwa tunaita kota za juu na huku kota za juu. Hapa katikati ndo alikuwa maji yanafanyeje? Yanakutana. Kwa hiyo asili ya chemchemu ipo kwenye eneo hili. Kwa hiyo tuna changamoto sana. Tunaiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ni serikali sikivu sana, itusikilize, itutolee hii kero. Tunapata shida sana sana kwa sababu gorofa bila maji hauwezi kuishi, na gorofa bila chemba hauwezi kuishi, kwa sababu chemba zenyewe zina chemchemu. Lakini pia tuliomba, kwa sababu sio kwamba maji hakuna, maji yapo, lakini kitu alichofanya TBA Ni wapangaji wote nyumba zote kutumia mita hii moja, lakini kuna wengine wasafiri. Kama mimi pale nina familia, lakini jirani yangu hana familia. Sasa unamwambiaje bili mlipe kwa pamoja? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunaiomba serikali isimamie, kwa sababu Mama Samia Suluhu anahangaika kila siku kuwatua kina mama ndoo kichwani, lakini leo watu wapo City Center katikati ya mji wanabeba madumu. Ukizunguka mtaona waandishi wa habari, madumu yametapakaa mjini, wakati vijijini kwenye mambo hayo sasa hivi hakuna. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais kama kampeni yake ya kuwatua kina mama ndoo kichwani, basi afike na hapa Magomeni Kota aone. Tuna changamoto kubwa sana. Inafika hatua mpaka ndoa zetu zinataka kufa kwa ajili ya maji, kwa sababu narudi nyumbani mke umkuti. Sasa yuko wapi mke? Kumbe kaenda chini kuchota. Ni mambo ambayo ya kizamani kidogo. Ulinzi na usalama, kwa sababu hizi nyumba ni nyingi. Tukisema ni nyumba ni nyingi, hii ni sama tuseme kama ni kata, kwa sababu ni nyumba watu wanaishi ni wengi 644. Kwa hiyo tunashirikiana vema na mkuu wa kituo Magomeni, lakini pia tumeunda shirikishi wa kila bloku kuweza kuhakikisha usalama, kwa sababu kila mtu ana tabia yake. Kuna wengine washazoea udokozi na nini, na mazingira yetu tulikuwa tunaishi awali wenyewe tunajuana, lakini tumeunda shirikishi kwa kila block. Kuna shirikishi wanne wanne kuhakikisha wananchi na mali zao wanakuwa wako salama. Lakini pia walipata mafunzo kutoka kwa mkuu wa kituo Magomeni, lakini tulikishirikiana na mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye ni mwenyekiti wetu wa serikali Salama Kiwanda, tunashirikiana naye vyema sana.
Kwa kweli nikiwa kama mama, nikiwa kama dada, nikiwa kama mkazi halisi wa Magomeni. Yaani nikisema halisi ninamaanisha kwamba ni mkazi ambaye nimekulia Kota ama kuzaliwa Kota. Changamoto kubwa ni maji. Nadhani kama mtakuwa mmepita huko mmezunguka mmeona ni maji. Maji ndio changamoto yetu kubwa sana ambayo inatutesa. Na hili linakuwa kubwa nadhani kwa sababu ya mita ambayo ni moja kwa bloku zote hizi. Tungeweza kufurahi kama ingewezekana kila bloku likapata mita yake, au la bloku moja lina A na B, basi A likapata ya kwake, na A ya kwake. Kwa hiyo tunaliomba hilo. Changamoto kubwa sana ni maji, kwa sababu inatugharimu pesa nyingi mno. Unachota maji hata kama kwa bei nafuu, lakini mpaka uyafikishe unapokaa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatutesa. Kingine ambacho naona kinatutesa kwamba taka taka, maji taka na takataka, kwamba tupate mkandarasi ambaye yuko mzuri, ambaye anaweza akatufanyia service nzuri ya takataka. Kwa hili nalo linatutesa sana, kuhusu chemba, kuhusu nini, kidogo tu zimejaa na hapo watu wanafulia nje, lakini chemba zinachukua zinajaa kwa haraka sana. Kwa hiyo nalo ni changamoto nyingine kubwa mno ambayo inatutesa.
Ripoti hii imezungumza na mwenyekiti wa wakazi wa Magomeni Kota Bwana George Kasen Abel juu ya kadhia hiyo, ambapo amebainisha kuwa hali hiyo imechangiwa na awali kulegalega kwa zoezi la uchangiaji wa kugharamia huduma kwa kila mkazi kutokana na mita kuwa moja.
Kulikuwa na kitu ambacho kiserikali wameona wakifanya mwanzo, walituwekea mita moja ya maji, lakini kwa sasa serikali wanataka kuweka mita kwa kila mtu. Kwa hiyo jambo hilo linaendelea na tunaamini kwa muda mchache sana, kutokana na maelezo au ufuatiliaji ambao tunafuatilia kwa mtendaji mkuu wa wakala wa majengo TBA, jambo la uwekaji wa mita kwa kila mkazi basi linaweza likafanikiwa muda si mchache baada ya bajeti ya serikali kupitia Wizara ya Ujenzi kupitishwa.
Unavyozungumzia hiyo kwa kila mtu ambayo inatumika sasa hivi inaleta changamoto zipi?
Changamoto zilikuwa pia kwetu sisi wakazi, tulikuwa na mita moja ambayo tulikuwa tunashare kulipa wastani wa shilingi milioni 6 kila mwezi. Sasa hii ikapelekea kuna baadhi ya watu hawalipi hizo service charge na nini, kapelekea kutengeneza deni, na hivyo DAWASA wakachukua majukumu yake ya kuweza kutukatia maji. Tulifuatilia tukarudisha maji, lakini bado changamoto ile. Basi serikali kwa kupitia serikali tukafanya maombi ya kuomba kupewa sasa mita kwa kila mtu, na hilo limepita na tunasubiri utekelezaji wake muda si mrefu. Changamoto obvious ni kubwa kwa sababu lift kwa ajili ya kupakia watu, lakini sasa hivi lift zinapakia maji. Hiyo ni changamoto kubwa, inapelekea hata uwezo wa lift kufanya kazi vile inavyotakiwa kuwa na changamoto, na pia inaweza ikahatarisha kwa sababu unabeba maji, maji na umeme ni vitu ambavyo havipatani na mule unapanda binadamu, kwa hiyo inaweza ikaleta madhara kidogo. Kwa hiyo katika upande wa lift kweli kuna shida, na tunaiomba serikali ifanye hatua za haraka sana kuhakikisha swala la maji linapatikana Magomeni Kota. Nayo miundombinu ya maji taka ina changamoto. Kwa mfano block namba 1 pale nadhani kuna water table. Kwa hiyo nao wataalamu walifika wakaangalia, Nadhani wanaangalia namna bora ya kufanya. Kwa mfano block namba 1 huwa wananyonya mara kwa mara maji taka. Yaani inaweza ikapita mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, basi wakaingiza gari 10. Lakini ukiangalia block namba 5 toka tuingie hatujawahi kunyonya. Unaona wana. Kwa hiyo changamoto hiyo ipo na katika mabloku mengine, lakini namba 1 ndio ina matatizo makubwa sana ya mfumo wa maji taka.
Kwa upande wa eneo la bloku namba 1, changamoto inayotajwa kulikabili eneo hilo ni mfumo wa maji taka, wakati mwingine maji kutuama, hali inayohatarisha usalama wa afya za wakazi. Mwenyekiti wa block namba 1 Bwana Kevin Mrope akizungumza na ITV ametoa rai kwa mamlaka husika kubadilisha mfumo wa usafirishaji maji taka ili kuepusha na kadhia hiyo.
Usafirishaji wa maji taka ndio mbovu kabisa. Unaliona dude hilo karo hilo hapo. Hili karo hapo tunanyonya baada ya miezi miwili 1,500,000. Maana kwa kila gari tunanyonya 150,000. Unaona? Sasa wakazi wa humu situone hivi, ni wengi, wengi ni retired officer. Ni shida. Kwa nini serikali sasa watusaidie haya maji yaende baharini?
Katika upande wa miundombinu ya umeme, suala la kuibiwa kwa mifumo ya kuzuia radi katika eneo hilo ambao huwekwa mahususi kulinda usalama kwa wakazi na vifaa vya umeme bado limewaacha njia panda baadhi ya wakazi hao wakihofu usalama wao pindi mvua zinaponyesha.
Changamoto ni kwamba wakati mwingine unakuta taa zimezimika ghafla, mabloko moja au mawili, tukifika pengine ni tatizo la umeme, kumbe ni matatizo hayo ya vizuia radi. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia unafuatilia, lakini hupati majibu. Uongozi wetu wa chini Bwana George Abel unafanya kazi za ziada, lakini hakuna majibu sahihi tunayoyapata. Kwa hiyo hilo ni swala zito ambalo inabidi serikali iliingilie. TBA kama TBA hawawezi kabisa, hawawezi. Kwa sababu hata mkuu wa wilaya naye aliingilia swala mwaka jana, mpaka leo kimya. That means hana uwezo tena kulitatua hilo swala.
Lakini tatizo tumekuja huko juu block namba 4, kwanza moja kuhusu changamoto ambazo zilizotokea hapa kwetu. Tulikuwa na earth road, majengo yote yalikuwa na earth road, lakini earth road zote zimeibiwa na aliyoiba akawa wamemkamata na akapelekwa polisi, lakini mpaka sasa hivi hakuna ufuatiliaji. Na hizo nyumba ikinyesha mvua tu shoti ndani zinatokea sana, tunaunguza vyombo vyetu vya umeme, mafriji, TV, kutokana na earth road hamna huko ndani. Sasa hii ni changamoto kubwa sana. Na swala lingine ambalo nimeshaweza kuzungumza kuhusu masuala ya maji. Swala la maji limekuwa ni changamoto kubwa sana. Huu ni mwaka wa 3 Magomeni Kota hatuna maji. Hatuna maji kabisa. Maji yalikuwepo, lakini kuna ujanja uliofanyika wakatuweke eneo hili lina eka 9. Waliweka mita moja tu ambayo tulishawahi kulipa zaidi ya milioni 6 kwa mwezi.
Ripoti hii pia imeangazia soko la Magomeni Kota Machinga ambalo lipo jirani na kota hizo, ambalo lilitengenezwa mahususi kwa ajili ya kutumika na wakazi hao na maeneo jirani. Lakini mambo ni tofauti, ambapo sehemu kubwa ya wakazi wa Magomeni Kota wanaeleza gharama ya bidhaa ni kubwa sokoni hapo, hivyo wanalazimika kufuata bidhaa katika masoko ya jirani.
Huduma ya soko, mimi naenda zangu Magomeni, siwezi kununua nyanya pale shilingi 500, vinyanya viwili shilingi 500. Siwezi kununua kitunguu pale, kitunguu kimoja shilingi 300. Ninunue hoho shilingi 300. Naamua kwenda pale Magomeni, ushuru wao ukiuliza wale wote wanaopanga chini, wale kwenye meza wote ni shilingi 500. Leo unamwambia mtu pale alipe nani shilingi 1500 kwa siku. Ukiipiga mahesabu kwa mwezi mzima ni 1045 pale. Yule pale aliyelipa shilingi 500 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Ni hela ndogo kuliko huyu ni nani. Wote hapa ambao watujengea soko ni watu wa makazi, watu wa wakazi hapa. Wakazi hapa wote ni maskini, ni watu wa hali ya chini. Wasio wakaona majumba marefu basi watu wana pesa huko. Hatuna pesa. Ni masikini kama walio wengine. Kwa nini soko ambalo ni kubwa zaidi hapa limejengwa la kisasa wakalipa shilingi 500 ushuru? Soko ambalo ni dogo la watu wa makazi, watu maskini, wakalipa 1500. Uone hayo iko tofauti.
Ni changamoto ya umeme kwa wafanyabiashara ambao wapo hapa. Changamoto ya umeme, wanatumia mita moja. Lakini cha pili ni swala la ushuru. Na ushuru watu wanaona ni mkubwa kwa sababu kinachopelekea kuwa mkubwa ni kwamba wateja hamna. Kwa hiyo mtu inabidi afanye juu chini, achukue ushuru, ili atoe ushuru lazima atoe Atoe hiyo pesa ya ushuru ambayo ni 1500 kwa siku. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unakuwa biashara ni ngumu, na wateja walio wengi wanatoka nje ya hapa, au mama wanafanya biashara zao nje ya soko hili. Hapa wanafanya tu kama sehemu ya kupika, lakini target ya hili soko ilikuwa sio hivyo. Target ilikuwa ni kufanya biashara hapa na kuondoka. Na kama unavyoona ndugu mtangazaji, humu ulikuwa na watu wafanya biashara walijaa sana, lakini mwisho wa siku hamna wafanya biashara. Asilimia kubwa wafanyabiashara walio wengi wameshindwa kuendelea. Mwisho wa siku unatakiwa ulipe kodi ya kibanda, lakini kodi ya kibanda mtu anashindwa kwa sababu hamna wateja, na wateja walio wengi wanaelekea soko kuu la Magomeni kule usalama. Kwa hiyo nayo inapelekea sana sana watu kushindwa kufanya biashara kwa sababu hamna wateja.
Katika kuelewa na kuweza kutambua kinagaubaga juu ya kadhia ambayo inaendelea katika eneo hilo, ITV imeutafuta uongozi wa wakala wa majengo nchini TBA kuzungumzia juu ya kadhia hiyo, ambapo mkurugenzi wa idara ya milki wa TBA FRV Saidi Mndeme akabainisha kuwa hali hiyo imesababishwa na wananchi hao kutokuwa na umoja katika ulipaji wa huduma za muhimu za pamoja ikiwemo maji, huduma zingine.
Lakini swala hili ni kwa mujibu wa sheria, ukifuata sheria ya Unit Titles Act kipengele cha 11 hii ya mwaka 2008 iliyorejelewa mwaka 2020, kinasema kabisa kwamba katika haya maeneo ya pamoja ni lazima kuwe na uongozi ambao ndio utakao unasimamia hizi shughuli za kila siku. Na kwa mfumo wa yale majengo yalivyojengwa, katika swala la maji taka kulikuwa kuna tenki la chini, underground tank, ambayo ina uwezo wa kubeba lita 100,000. Kwa hiyo maji yote kutoka DAWASA yalikuwa yanaingia moja kwa moja kwenye hili tanki na kusupply kwenye nyumba. Kwa hiyo hawa wakazi baada ya hii miezi 6 walipaswa kuwa wanachanga kiasi cha shilingi 30,000 kwa ajili ya kupata huduma zote ambazo zinahitajika. Kwa maana huduma ya maji safi ilikuwa imejumuisha pia kwenye hiyo 30,000 pamoja na huduma nyingine za jumuiya. Kwa hiyo baada ya kuwakabidhi, tunaona baada ya miezi kadhaa kumekuwa na changamoto kubwa ya hawa wakazi kuchanga hicho kiasi cha shilingi 30,000 kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Kwa sababu baada ya wakala kumaliza muda wake, uongozi wao ulianza kwa kuweka taratibu za kuwa na walinzi, watu wa usafi. Baada ya muda kukawa na changamoto kwamba baadhi ya wakazi wakawa hawako tayari kutoa kiasi cha shilingi 30,000 kwa ajili ya kugharamia hizi huduma. Ikaenda ikafikia hatua kwenye eneo la maji safi kukawa na deni kubwa kwa sababu ya kushindwa kutoa hizi fedha. Lakini baada ya muda, kwa namna tulivyofuatilia, inaonekana kwamba hili deni la maji safi lililipwa na uongozi wao ukaandika barua kwenda DAWASA kusitisha kuendelea kutumia maji ya DAWASA mpaka watakapopata ufumbuzi wa namna gani wanaweza wakashughulikia hili swala la maji safi. Na baada ya kuandika barua DAWASA, wakaleta barua serikalini kwa maana ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuomba namna ambavyo wakala unaweza kusaidia kuhakikisha hizi nyumba kila nyumba inapata mita yake kwa maana ya mita separation. Na sisi tulipokea ombi lao mwaka jana. Tukafanya mawasiliano na wenzetu wa DAWASA, wakafanya assessment kwenye majengo yote na wakawasilisha gharama ya kuweza kufanya huo mgawanyo wa mita kwenye kila nyumba. Lakini gharama yenyewe ilikuwa ni zaidi ya milioni 700 na tulikuwa tayari kwenye utekelezaji wa bajeti. Kwa hiyo swala hilo tukalifanyia kazi kwenye mwaka huu wa fedha, tayari tumetenga fedha kwa ajili ya kutekeleza kazi hiyo ya mita separation kwenye kila nyumba. Lakini hili lilikuja kama ombi na sisi TBA tuliona tuna namna tunaweza tukasaidia, lakini si kwamba TBA ndio imesababisha wao wasiendelee kupata hiyo huduma ya maji safi. Hapana, ni wao kutokana na kushindwa kuchangia vyema kile kiasi cha shilingi 30,000 na huduma kusuasua, walionelea ni vyema kusitisha hiyo huduma ya maji safi mpaka swala hili litakapokuwa limepata ufumbuzi. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunaona changamoto kubwa kwenye uendeshaji wa haya majengo imekuwa ni upande wa wakazi wenyewe kushindwa kuchangia hii fedha ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali.
Wakati huo Bwana Mdeme amesema baada ya kukamilika kwa miaka 5 ya wananchi hao kukaa bure, TBA itafanya mapitio ya mifumo na kuboresha miundombinu iliyoharibika kabla ya kuwaachia rasmi wananchi hao kuendelea kuishi kulingana na mkataba.
Kwa kurejea pia mpango wa usimamizi na uangalizi wa wakala kwenye haya majengo, kwenye mpango wetu pia tulikuwa na mpango wa kuhakikisha baada ya miaka 5, kabla ya miaka 5 yao ya kukaa ya ukazi wa bure bila kulipa kiasi chochote cha fedha kwenye fedha yao ambayo wanapaswa kuilipa serikali, wakala pia utafanya mapitio ya mifumo yote, lakini tutakuwa na zoezi la kupaka rangi majengo yote matano upya kabla hatujawaachia rasmi kuendelea na zoezi la kuhakikisha wanafanya malipo yote kulingana na mkataba ambao tumeingia. Na mkataba wetu ni mrefu, ni mkataba wa miaka 30, ambapo miaka 5 ya kwanza hawana ulazima wa kulipa fedha ya mkataba ambayo tumekubaliana kulipa, lakini baada ya hapo kwa kipindi cha miaka 25 watapaswa kulipa fedha yote ambayo ni ya ununuzi wa hizi nyumba.
Mtazamaji wa ITV, hadi kufikia hapo tumefikia tamati ya ripoti hii ambayo ilijikita katika kuangazia yanayoendelea katika eneo la Magomeni Kota, ikiwa ni takriban miaka 3 kupita tangu wananchi hao walipoingia kwa mara ya kwanza katika majengo hayo. Hakika ni washukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki akiwemo mpiga picha Bwana Nelson Shemoka pamoja na mhariri wa picha Emmanuel Masawe, mimi ni Andrew Simbila. Niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.